Wassalatu wassalamu ala al-atamani al-akmalan Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ahbab, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uzangu, nitazungumzia fadhlul ilmi wa ahli, ubora wa elimu na wale walioibeba elimu, ndiyo mada yangu. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, atakayepita katika njia hali ya kuwa anatafuta elimu, anaitafuta elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfanyia wepesi wa kufuata njia ya inayoelekea peponi. Wa innal malaika latadhau ajnihataha litalibil ilmi, malaika wanafungua mbao zao kuwaombea wale wanaotafuta elimu, ridhan bima yasna'u, kwa kuwa wao wameridhia na kile huyu anachokitafuta ambacho charidhiwa pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni fadhila miongoni mwa fadhila za kutafuta elimu. Kisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa kwa Imamu Tirmidhi, hadithi ya Anas radha Allah zimwendee, asema, amesema Mtume wa Allah, man kharaja fi talabi ilmi fahuwa fi sabilillahi hatta yarji'a, anayetoka kwenda kuitafuta elimu anahesabika yuko katika njia ya Allah mpaka atakaporejea. Hapa nitasimama kidogo. Utokaji huu unatofautiana. Wa chini kabisa ni yule anayetoka kulifuata darsi, huyu ametoka na kwenda yuko katika fi sabilillah, wa chini kabisa. Huyu anayetoka kwenda kusikiliza yuko katika fi sabilillah. Huyu ambaye ana vipindi vyake kabisa na muda yuko katika fi sabilillah. Bali yule aliyesafiri pia yuko katika fi sabilillah. Ndugu zangu katika imani, katika mambo muhimu ni wewe kukutwa unafanya mambo yenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. La shak kama kuna kitu chenye thamani ni elimu. Kuipata kwake ni wewe mwenyewe. Neema waliopewa watu wanaokaa mjini, la shaka maswali yatakuwa ni mengi sana ikiwa mtu hatakuwa na juhudi ya kuitafuta elimu. Maswali yatakuwa mengi sana ndugu zangu, kwa sababu kila kitu kiko wazi, kama alivyotangulia kusema shekhe hapa, njia zote, wafundishaji, walimu, madarisi, nini. Lakini maadhalik, madarisi mtu anaanza na mtu mmoja au wawili, kundi la watu linatoka msikitini linakwenda chini kukaa kwenye mabenchi au yale maduka yaliyoko pembeni. Lakini ukimsimamisha, hebu niambie sheria, hukumu ndogo ya kisheria, hawezi kusema. Tabia hii ikiwa hatutojirekebisha, maswali yatakuwa makubwa sana mbele ya Allah. Hautokuwa na neema, lazima uulizwe. Wewe ni tofauti na mtu anayekaa kijijini. Saa nyingine kijiji kizima mtu akuwaswalisha imamu siku anaumu, hakuna Ijumaa. Wewe umezungukwa na wanazuoni, alafu unajiendekeza, unakuwa kwenye mkumbo wa watu wasiotaka na kuwe na muhadhara. Angalia muhadhara wanawake walivyojaa, angalia wanaume wako wapi? Hawako kwenye shughuli sana sana, wamekaa majumbani, wengine wako kwenye vijiwe, yani vitu visieleweka eleweka tu, yani linachukuliwa kama swala la muhadhara, labda sijui mimi nashindwa kuelewa. Hebu niende mbele. Rawa Tabarani an Abi Hurairah radhiyallahu anhu annahu marra bi suqi al-Madina faqala, Abu Hurairah siku moja alipita katika soko la mji wa Madina akasema, kawakuta watu, Kauta watu, kuna darasa linaendelea msikitini, ilmu inatolewa msikitini, akakuta watu nje wamekaa wanarandaranda, hawana lolote wanalofanya. Abu Huraira akawaambia, ya ahla suki, nyinyi watu wa sokoni, nyinyi watu wa sokoni nyinyi, ma ajazakum, ni kitu gani kilichokushindeni nyinyi kukaa darasani mpaka mkaje huko mkakaa kule msikitini? Ni kitu gani kilichokushindeni mkaacha kukikimbilia kitu cha thamani? Qalu wa ma dhak, kwani kipi hicho cha thamani cha kukimbiliwa? Kipi hicho? Dhaka mirathu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, huko kuna mirathi aliyoiacha Mtume nagawiwa, yeye mko huko nje. Yuqsamu wa antum hahuna, mirathi ile inagawanywa na nyinyi mko huku. Kusikia mirathi, anajua kuna chochote, kuna ngawira au kuna chochote. Watu wakatoka. Kisha baada ya hapo Abu Huraira akawahamasisha akawaambia, ala tadhhabun, je, hamwezi kwenda? Nendeni, maana yake. Fataakhudhuna nasibakum minhu, mukachukua fungu lenu. Kwa wale wasomaji inapokuja ala tadhhabun, hii ala ni harufu ya tahdhidhi. Je, huwezi kwenda na uende basi, nendeni mchukue mafungu yenu. Qalu wa aina hu, yani wa aina huwa, yako wapi haya mafungu? Hii mirathi iko wapi? Qala fil masjid. Abu Huraira akamwambia iko msikitini mirathi. Fakharaju siraa, wakatoka haraka kwa haraka. Wa waqafa Abu Huraira, akasimama na akasubiria Abu Huraira pale pale, watu wanaingia msikitini naye akabaki pale pale. Wa waqafa Abu Hurairata lahum hatta raja'u. Abu Huraira akasimama mpaka wakarejea. Faqala lahum ma lakum, walipoingia wakatoka, Abu Huraira akamwambia mna shida gani nyinyi? Mna tabu gani nyinyi? Faqalu, wakasema ya Abu Huraira, kad ataina almasjid wa dakhalna fihi, tumeenda msikitini na tumeingia. Falam nara fi shay, hatujapata chochote mirathi unasema hatujaona. Yuqsamu, inagawanywa, hatujaona. Faqala lahum Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira akaambia, wama raaitum fil masjidi ahadan, kwani nyinyi hamjamkuta yoyote msikitini? Nyinyi mwarejea kweli, hamjamkuta yoyote msikitini? Qalu bala, wakasema mambo yalivyo ndivyo, tumemkuta yumo. Raaina qauman yusallun, tumeona kuna watu wanaswali. Wa qauman yaqrauna alqur'ana, na kuna watu wanasoma Qur'an. Wa qauman yatadhakaruna alhalala walharama, na kuna watu wanakumbushana, wanasema hukumu hii ni nini, hukumu hii ni halali, hii ni nini, hii ni halali, hukumu ya kitu hichi, hiki ni haramu. Tumekuta kuna mtu wa namna hii na kuna watu wa namna hii. Faqala lahum Abu Huraira, Abu Huraira akawaambia, waihakum, ole wenu nyinyi, ole wenu. Fadhaka mirasu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, hii ndiyo mirathi aliyoacha Mtume, tunatakiwa turimrithi nyinyi na si vinginevyo. Ndugu zangu katika imani, hebu angalieni, kwa nini tusijifundishe? Ni kizuizi gani cha sisi kutokujifundisha? Unahudhuria darasa, unahudhuria mihadhara, unasikiliza television ambazo zina masala ya dini, au wewe umefunga mlango ni kuingia msikitini na kutoka? Wallahi ni hatari. Wakala sallallahu alayhi wasallam, katika umuhimu wa elimu na fadhila zake, Mtume asema idha marartum biriyadhil janna farta'u, mkipita katika viwanja vya peponi hembu starehekeni, pumzikeni kidogo, msifanye haraka maeneo yale, fanyeni kitako, kaeni kitako, pumzikeni.
Qalu, wakasema masahaba, wama riyadhul janna ya Rasulullah, ni ipi, ni kipi, ni vipi hivyo viwanja vya peponi? Qala hilaqu dhikr, ni vikao vya kielimu. Kwenye vikao vya kielimu hapo, hivyo ndivyo viwanja vya peponi. Kama kuna mahala pa thamani, basi ni kwenye elimu, vile vikao vya elimu vile, hayo ni maeneo ya peponi. Wallahu almusta'an. Hivi ni nani asiyependa kukaa? Ikiwa mtu aliyekwenda kuhiji amekwenda Madina, akautembelea msikiti wa Mtume, akatembelea sehemu, akiwa ndani anapenda akakae raudha, raudha ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma baina mimbari, ma baina baiti wa mimbari raudhatan min riyadhil janna, baina ya mimbari na nyumba yangu ambaye ni nyumba ya Aisha, hapa katikati ni sehemu miongoni mwa viwanja vya nini vya peponi, ambaye ni raudha. Wewe ambaye hauendi huku, kwa nini hutaki kukaa viwanja katika viwanja vya peponi? Kwa nini hutaki kukaa? Na ndiyo kwa maana wanazuoni wakawa ni watu wa thamani sana, kwa sababu wamebeba kenye thamani, hata kama watu wao hawatawapa uzito, hiyo haisaidisi wala haijalishi. Ndugu zangu katika imani, hebu tusikie tena. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Abi Hurairah radhi Allah zimwendee asema, amesema Mtume rehma na amani ziwe juu lake, asemaje Mtume? Majtamaa qaumun fi baiti min buyuti llahi, hawakukusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatuluna kitab Allah, wanakisoma kitabu cha Allah, wanasoma Quran, wayatadarasunahu, na wanafundishana hadithi, fiqh, tafsir wama ila dhalik, wanasomeshana bainahum, baina yao, illa nazalat alayhimus sakina, ila wale watu wanateremkiwa na utulivu. Na utulivu ni kitu muhimu sana. Ni wangapi leo wana kila kitu lakini hawana utulivu? Ana mali, ana nini, lakini ana mazonge chungu nzima, ana utulivu. Akikaa dakika 5 10 hana utulivu. Humumu wa ghumumun, ni mtu amevamiwa na mambo mengi. Lakini ukikaa kwenye hilaqi dhikr, katika vikao vya kielimu, utulivu unashuka. Wa ghashiyatuhumur rahma, na rehema zinakufunikeni. Hapa rehema zimekufunikeni ndugu zangu. Hii ni sehemu muhimu kweli kweli hapa mliko. Tena wahafatuhumul malaika, na kuna ambao malaika wanatupepea za rehema kutuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na hili jua unaliona na joto, lakini wallahi kuna kitu kikubwa ambacho tunakibeba, mnakibeba katika hili eneo. Malaika wa Allah wanakupepeeni kwa mbao zao, wakikuombeeni Allah akusameheni makosa yenu. Wa dhakarahumullahu fi man indahu, na Allah anakutajeni kwa malaika vizuri hivi mlivyoketi. Ndugu zangu katika elimu na ndugu zangu katika imani, katika vitu ambavyo tunatakiwa na thamani ambayo tunatakiwa tuibebe, tubebe elimu, tujifundishe. Ni watu wangapi wazima wameanza kujifundisha leo wanasomesha, leo ni mashekhe? Wallahi nakwambieni. Alafu hii elimu, vipi unaweza kufanya ibada zako kisawasawa wakati wewe hujui ujifundishe vipi? Hilo ni swali namba 1. Swali namba 2, kwa nini watu wengi wamekuwa katika mambo ya ibadati wako nyuma? Kwa nini? Kwa sababu kukosa elimu. Laiti mtu angelijua hatari ya kuacha mathalan swala moja kwa Mwenyezi Mungu, hatari ilivyo, hangeliacha swala. Angeomba hata akiwa sehemu gani aelekezwe swala, hangeacha. Nikutoleeni mfano mmoja. Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah, huwa alikuwa ni mufti miongoni mwa Wale mufti waliopita wa Saudia ni alim muhaddith wa faqih. Siku moja aliulizwa, ma hukum man taraka salat al-asr mutaammidan au amdan, nini hukumu ya aliyeacha swala ya al-asr kwa maksudi? Unajua alijibu nini? Fakad habita amalahu, yule mtu matendo yake yote yameporomoka, hana chochote. Swala hii moja. Haya ambaye wameacha moja kwa moja waswali wana hali gani mbele ya Allah? Lakini ukidhani ni nini? Elimu. Laiti angelikuwa anasoma na niangalie hadithi hizi anakutana nazo, angekuwa muoga. Na ndio kwa maana Allah anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulamau, wanaomuogopa zaidi Allah katika hao wanadamu ni wale wanazuoni, kwa sababu anajua hukumu. Anapotaka kufanya jambo hili kizuizi, anaambia wewe utaisha huko, ukitaka unarudishwa, unarudishwa. Ni kama vile mtu alivyovaa kanzu, hawezi kwenda kimidundo, inamrudisha, inamkataa, hawezi. Hamna mbwembe katika kutembea ukiwa na kanzu, au zipo mbwembe? Ziko, lazima ukatafute nini, jinsi, utafute suruali yako, utafute ile dini, ile chupa ile kuvulia wapi, ile kuvulia chumbani, tafute viatu vyako vya aina. Lakini ukiona kanzu inakurejesha, ndio elimu. Kanzu inakwambia mwendo kutembea ni huu, huu mwingine hapana. Ndugu zangu katika elimu, mbona leo ndugu zangu katika elimu, basi katika ahlul ilmi, mbona leo imeniandama kama nini leo, lakini nzuri. Naam, ahbab, tujifundishe, tusome. Naona na dakika kama 12, najipa mwenyewe nusu saa, maana sijapewa. Thania, hii ilikuwa nukta namba 1. Thania, nukta namba 2, annahu yabqa wal malu yafna, elimu inabakia na mali inaondoka. Bwana wewe ukiwa tajiri, muombe Allah saa yoyote, muombe Allah azidi kukubakishia, lakini wakati wowote anaweza akachukua ukarudi kuwa omba omba na ukavaa na viatu na ndala zimetoboka. Siku moja mimi hapo Nyerere Road pale nilikuwa na mtu mmoja katika watu wa mji huu, akaja bwana mmoja anataka 200. Bwana yule akamwambia, akampa 2000. Nikamuuliza, huyu ameomba na hali yake ilivyo ni kama wale watu wanataka 100 100 ngapi, akale kitumbua au chapati, kitumbua sana sana, hata kitumbua hazifiki. Nikamuuliza, mbona huyu umempa 2000? Akamwambia ningekuwa na change ningempa 10,000, ningekuwa na pesa ningempa 10,000. Nikamwambia kwa nini? Akanambia huyu alikuwa ni tajiri, lakini ndio hivyo, Allah amempa mtihani, leo anaomba. Hali alionayo wallahi huwezi kuamini, sasa ni chokora na malapa yametoboka, yametoboka zile champali zile, hawezi kwenda. Sasa mali inachukuliwa, lakini elimu hapana. Allah akikupa anakubakishia hivyo hivyo, na akitaka kuichukua anakufisha. Au unaonaje? Utakufa na elimu yako. Na kama ulikuwa muovu, basi kwa uovu ule utakwenda kuadhibiwa, lakini utakufa na elimu yako, ila mali inachukuliwa. Au unaonaje? Elimu inabakia, hata kama mtu atapinda, elimu inabakia. Hii ndio siri ya elimu. Fahadha Abu Huraira radhiyallahu anhu min qura'i sahabati hatta innahu yaskutu min aljui kalmughma alayhi. Abu Huraira huyu ni katika masahaba, ilifika mahala kutokana na mulazama, alikuwa ni katika wale ashabu sufa waliokuwa wanakaa msikitini, haendi kuchuma, walikuwa 70 na yeye ni moja, hawaendi kwenye biashara wala kwenye kilimo wala hawahemelei, wako msikitini. Wanakula wapi? Kitakachokuja, kama akikuja basi. Ilikuwa inafika mahala njaa inafika mahala mtu paka anafunga jiwe kwenye tumbo, inafika mahala mtu anaanguka na njaa paka anazimia. Wako wapi? Anasema sisi na mtume tu, aliko na sisi tuko, tutachukua elimu. Sasa sikiliza habari ya Abu Huraira. Wa as'alukum billahi, na kuombeni sana kwa ajili ya Allah, naomba mnisikilize vizuri hapa. Hal yajri li Abi Hurairata dhikrun baina an-nas fi asrina am la? Hivi Abu Huraira hatajiki kwa watu katika zama hizi au hapana? Angalieni hadithi nilizozisoma zote, hadithi moja tu ndio ya Anas, zote zake Abu Huraira. Msemaje katika hili? Na kuna siku nimetoa hutuba nzima ina hadithi za Abu Huraira nzima, hutuba ya dakika 35. Lakini huyu mtu sio hivi hivi, alijitoa kwa ajili ya Allah. Leo sisi tunashindwa Hatuwezi, hata kama hatuwezi kufika daraja hiyo, lakini huwezi kuwa kweli ukafika mahala, tukafika mahala tumekaa katika kikao, leo anazungumza nani? Ah, bwana wewe, hebu leo tukumbushe. Ifike mahala hivi, na hii itaturudishia izza. Hata wale ambao wanapewa elimu kidogo, unakuta anapeleka mabega juu, hawatakuwepo. Wapo ana elimu kidogo lakini tawadhi hakuna kabisa, kitu cha aibu. Lakini alim lazima awe mutawadhi, awe karibu na watu, awasikilize watu. Lakini kuna watu wengine akigeuka ndio hivyo, watu hawawezi kuwa pamoja kitu kimoja watu wote. Sasa hii ingepunguza gepu. Tayib, naam, yajri kathiran fayakunu li Abi Hurairata ajrun man intafa bi ahadithihi. Abu Huraira hakika utajo wake katika hadithi ni mkubwa sana. Ana hadithi 5,000 na ziada, hadithi 5,000 na ziada amezipokea kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaonaje? Lakini leo kila unaponukuu unaona hizi nilizozisoma hapa nikakufikishieni, nimepata na yeye amepata na nyinyi mmepata. Asemeni ni wangapi katika siku watakaozungumza Abu Huraira, Abu Huraira? Bali katika wanazuoni ni wangapi tunakopi kutoka kwao? Kina Sheikh Abdul Aziz bin Baz, kina Sheikh Uthaymeen, kina Ibn Taymiyyah, kina Al-Albani, kina Sheikh Muqbil ibn Hadi Al-Wadi', kina Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah wa ra'ah. Kila tunaponukuu na wao zinawafikia. Unataka kufanya biashara gani zaidi ya hii ndugu yangu? Hii ndio biashara. Ama habari ya riziki maktubun, yani hii ipo imeandikwa tu, itakukuta tu. Hakuna aliyekufa kwa kukosa riziki ila siku zimeisha. Tayib, idh alilmu yabqa wal malu yafna, elimu inabakia na mali inaondoka. Faqad thabata fi alhadith anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, imethibiti katika hadithi ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam asema, idha mata al-insanu inqata amaluhu ila min thalath, mwanadamu anapoondoka maisha yake uhai wake uko tayari, Allah amemchukua, vitu vyote vinasimama, vinakatika, isipokuwa kuna mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu, au ilmin yuntafa'u bihi, elimu ambayo ilileta manfaa. Athari hizi unazoacha, athari ulikaa ukasomesha kwa ajili ya Allah, hukutaka kwa wanadamu chochote kujionyesha wala chochote, ulikuwa wewe ni mukhlis, ulikuwa wewe unaitumikia dini, hakika itakufaa ukiwa kule kaburini. Na hii inakusanya pamoja na kuwasimamia. Umeshindwa kabisa, basi katika juhudi andaa kijana. Umeshindwa kabisa, shikilia dai moja, mwambie bwana, mimi niko nyuma yako. Kuna muhadhara mahala utaenda, mimi nitaweka mafuta. Kuna safari ya kwenda kidawa, mimi nitakaa nyuma yako. Ile dai akipata 100 na unapata 100, akipata 100,000 na unapata 100,000. Tena wewe bwana, yule dai hata kama atafanya mahala kwa ria, wewe za kwako ziko kamili kamili, kwa sababu yeye hii haikuhusu wewe ile ria, wewe umetoka kwa ajili ya Allah. Kuwa namna hii. Lakini leo inafika mahala madai nyuma zao hakuna watu, na watu wapo, lakini watu huku nyuma, sura za watu wanasema ah, fulani bwana mambo yake yamenyooka. Hatuangalii mambo kunyooka, tunataka kuangalia hii dawa nani anamsukuma. Unaweza kukuta hakuna. Lakini dhana za watu wasema nini? Wanasema labda kwa sababu dai mwenye kujielewa, mwenye manhaji ya ahli sunna wal jamaa, haendi kugonga mlango wa mtu anaomba pesa au anaomba chakula, hakuna hicho kitu. Yeye anakufa na shida zake, au na wale watu ambaye wako rika lake na saizi yake na shughuli zake, vipato vyao, ndo anaweza akamwambia eh bwana, hebu naomba nikope kiasi gani. Ndugu zangu katika imani, andaeni mazingira. Hii elimu hii ndiyo iliyoifikisha dini hapa. Elimu hii ndio tumekuwa sisi ni bora kuliko umma zilizotangulia. Umma huu umekuwa ni bora kwa sababu ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kuamrisha mema na kukataza mabaya hakupatikani ila ni kwa elimu. Nimalizie mwisho mwisho, nukta ya tatu, Thalitha, nukta tatu liziandani, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam lam yuraghib ahadan an yaghbita ahadan ala shay'in min an-ni'ami allati an'ama Allahu biha illa ala ni'matayn huma talabu al-ilmi wal amalu bihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kumwambia mtu amwonee wivu mwenzake, hajawahi kusema hivi katika neema, yani uwe na wivu katika neema aliyopewa mwenzako. Miongoni mwa neema alizopewa mtu unatakiwa muonee wivu, talabul ilmi, ni mtu anayetafuta elimu. Alafu namba mbili, wala amalu bihi, anaifanyia kazi. Kile anachosema kwenye mimbari ndicho kinachoonekana nje. Hapa mahala ni muhimu sana. Nachokinena mimi hapa natakiwa mnione nacho nje. Wa aina hii kama utamkuta muonee wivu, lakini sio aondokewe na ile neema, na wewe uwe kwenye daraja ile au zaidi, inaruhusiwa. Wa pili, atajir, mfanye biashara, alladhi jaala malahu, ambaye mali yake ameiweka khidmata lilislami, kwa ajili ya kutumikia Uislamu. Ni mfanye biashara, lakini likija jambo la Uislamu yuko tayari kufilisika. Anasema hapana, na hafilisiki. Hakuna anayetoa kwa ajili ya Allah, labda kama unasaidia vitu ambavyo havikupokelewa katika sheria. Ukiwa unasaidia vitu ambavyo haviko kisheria utafilisika kweli, na wako watu walifilisika. Tusimamie hapa tu, muda umeisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam la hasada illa fi ithnataini, hakuna hasadi. Hasadi ni kutamani neema iliyoko kwa mwenzako, lakini hasadi hii sio hiyo tunayokusudia. Hapana hasad illa fi ithnataini, illa katika mambo mawili. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi, mtu amepewa mali na Allah kisha Allah akamsalitisha, anaitoa ile mali kwa ajili yake, amepewa lakini ni kwa ajili yake. Harudishwi mtu bwana, harudishwi mtu bwana. Huyu ukimwona wa aina hiyo muonee, muonee gere, na wewe uwe kama yeye, sio neema imuondokee. Na mimi nakumbuka niliwahi kuzungumza na mtu mmoja, anaambia mzee wake alikuwa akitoka asubuhi siku za nyuma, nikija Mwanza nilimkuta amefariki. Mwanza na muda mrefu kidogo, sio mbaya kiasi, lakini nikija mimi mji huu, kwa wale wanaonijua, nilikuta huyu bwana hayuko, huyu mzee. Lakini naambiwa hivi, alikuwa akitoka na 500,000, so jioni akirudi anarudi na nauli tu, zote amezitoa. Akitoka na 300,000 ni zote, hatoki na pesa akarudi nayo. Lakini wallahi athari aliyoiacha ni kubwa, uadilifu aliyouacha ni mkubwa, jina aliloliacha ni kubwa katika mji huu wa Mwanza, katika mji huu wa Mwanza. Sitaki kwenda mbali. Lakini pia hakufilisika, wala hakuwa tajiri, ni mtu wa kipato cha kati. Ndugu zangu, hebu jitahidini kuinusuru dini, nusuruni ahlul ilmi. Wakati huu katika kitu muhimu sana, waangalieni madai, waangalieni walimu wanaosomesha watoto wetu, waangalieni mashekhi, jaribuni kujua wapi wanakwama kidawa. Leo kuna rai nzuri imetoka kwamba ingewezekana hali kama hii, basi katika kila mwezi ni Kiloleli, kesho kutwa Abedi, kesho kutwa wapi, kesho kutwa wapi, sijui Kirumba, kesho kutwa. Hali kama hii ingetujenga sana. Nimekuja leo nimesema, atakuja mwingine, kuna kitu utaondoka nacho hata kimoja. Tayib, huyu ni namba moja. Wa rajulun ataahu Allahu hikma, bimaana ilm, na mtu amepewa elimu. Wa pili, wa kwanza ni yule tajiri, na ndio kwa maana hivi vitu viwili jamani, huyu mfanye biashara na huyu alim wakikimbiana dini imedondoka. Wafanye biashara lazima wawe sawa na mashehe, waendane, kwa sababu ndivyo dini ilivyokuja. Ukiziangalia aya, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi, mpaka mwisho, tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Vimekuja viwili, mali na nini na nafsi, ni huyu, viwili hivi, mali na mwanachuoni wawepo, wawepo hawa watu wawili wawepo.
Ili kuinusuru hii jamii. Fahuwa yakdhi biha wa yuallimuha, ni yule ambaye ana elimu, kila siku elimu yake anaitoa na anaifundisha. Ukimwona mtu wa namna hii, hebu jaribu kumkimbilia. Alafu kuna siri kubwa ndugu zangu, ma nakasati sadakati min mali, hata siku moja sadaka haiwezi kuondosha mali, na hata siku moja anayesomesha harudi nyuma. Kila mtu anaposomesha, anapotoa mihadhara na nini, kila siku anapata umakini. Na ndio kwa maana angalia wale wanaosomesha, umri wa uzeeni huenda ukawa na matunda makubwa na hikma kubwa na elimu kubwa kuliko ujanani alikotoka, kwa sababu tayari yeye yuko tayari wakati wowote na anajua anasema na nani. Angalieni watu wazima jinsi wanavyokuwa na athari katika dunia leo. Wazee, ndugu zangu katika imani, la shaka ninachowataka ni kuombeni kitu kimoja, tujitahidini kutafuta elimu. Njia za kutafuta elimu ni nyingi, pa kupita ni pingi, ziko programu nyingi kwenye Zoom, ziko nini, ziko open, ziko wazi. Yani sasa hivi ni wewe mwenyewe, lakini tuyathamini madarisi yetu, halaka zetu za misikitini zinakuwa hazina watu. Wamekuwa wahanga wakubwa ni mashekhe, anakaa na watu wawili au watatu, au watu safari hii somo fulani wapo, somo fulani hawapo. Ukiwauliza hili somo mlimaliza sehemu gani, hamna. Basi tu yani matatizo. Cha pili, watoto madaris, watoto waende madaris. Cha nne, zile halaka za kielimu zinazoambiwa zipo, mbona hazina watu? Na mtu ana nafasi, utakuja kuitafuta nafasi. Ndugu yangu, kuna mambo mawili. Kuna siku utamtafuta mtu wa kukusomesha, hayupo. Kwa sababu nini? Unajua itafika mahala uzito na ule ugumu wa maisha, mtu akashindwa kufanya subira, akaamua kuingia naye huko uliko wewe, nyote mkao pamoja, nani anakaa msikitini? Itafika mahala hao vijana unavyowaona mnavyofanya nyinyi wazee, hamtaki kukaa darasani na wao hivi hivi. Sasa kuna mahala itafika siku moja hakuna mtu wa kuelekeza, au gonjwa lingine na hatari nyingine, watu watatoka mbali, fulani anafanya kazi mkoa fulani, semeni naye, tukimpata yule sisi tayari. Huyu kachukuliwa, huyu kachukuliwa, huyu kachukuliwa. Siku moja mnaanza kuulizana swala la kisheria au swala imamu amekosea hivi, haya nani aje atutolee fatwa? Hakuna. Mnaanza kugombana msikitini, tunarudia bana, hii ya kwake imamu atalipwa mwenyewe bana, wewe unashika viatu vyangu, mimi sina chochote, naondoka mbele. Atalipwa mwenyewe vipi na wewe upo? Wote mlikuwa kwenye jahazi moja, likitoboka mnaangamia wote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mimi nirejeshe shukrani zangu. Multaka kama huu na uhudhuria ni wa pili. Nilikuwa nimebanana sana tangu asubuhi, nimekwenda hivi na kwenda, lakini nimekuja nikiwa najua na thamini anachokifanya Maalim Nasr, Allah muhifadhi, pamoja na jopo lake waliomzunguka, wazee wetu hawa na vijana wetu wa eneo hili, pamoja na kina mama ambayo wamejitoa, na kina mama wamekuwa mashallah, ujumbe wao unafika mbali. Lakini kuombeni sana ndugu zangu, mnaposikia watu wa Mwanza, maana nazungumza kuna vyombo vya habari, watu wa Mwanza, mnaposikia kuna muhadhara, usiseme tu huyu anatoka nje au huyu anatoka kwa sababu huyu ametoka, huyu katoka Dar es Salaam, katoka wapi, ndio watu. Elimu ni ile ile, na yanayotoka yule atakuja atasema hiki, huyu atasema hiki, huyu elimu haiko hivyo. Anapokuja mgeni tunamkirimu, na sisi unaona tunakwenda tunakuwepo, lakini maana yake ni nini? Ili mgeni ahisi ndugu zangu walikuwepo. Lakini tusiwe na tabia anapokuja mgeni na barabara zinafunga. Katika Uislamu hakuna hichi kitu. Katika Uislamu mgeni tumkirimu sote, na wale madai wa ndani lazima muwathamini. Ikitokea siku moja madai wa ndani hawathaminiwi, msizani dini zasimama maeneo hayo. Nakwambia ni ukweli, na nayasema maneno yangu haya kwa umri nilionao na uzoefu mkubwa katika dawa. Nimeanza nikiwa na miaka 10 na sio 20 na 10 na mpaka leo, na miaka yangu utanikadiria wewe mwenyewe, maana siwezi kukwambia. Simenielewa? Sasa nataka niwaambieni, madai wa ndani wathaminini, wa nje wathaminini.
Na nyinyi watu kinachosemwa ni qala Allah wa qala Rasul. Haiwezekani tuseme shahidi aende ndani aende nje, ye haiwezekani peke yake. Hapa tuko watatu, huyu kaleta kitu, kaleta kitu. Mpaka mimi nilikuwa natamani hii mada wakati naisikiliza naona kama Shamisi si yeye tu leo basi. Lakini hapana, haiwezekani, itifaki itakuwa haijazingatiwa. Haya, Sheikh Shadi alipofika ndo mambo ya kijamii, si angemaliza tu basi, lakini itifaki bado, kila mtu aje na chochote kidogo. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, kina mama nimefurahi sana, na kina baba najua kina baba idadi sio kwamba ni ndogo. Kuna wakati tunapigika kweli kweli, una watu 6 7. Leo ni kubwa hakika, lazima niwasifu na nyinyi. Hakika lazima niwasifu. Lakini kuna wakati mnatuangusha sana kina baba. Kwa hiyo inshallah biidhnillah, Sheikh Nasr, Allah akulipe, Allah akufanyie kila la khair, akufungulieni milango ya fahamu na milango ya ilmu, na akufungulieni riziki ziwe nje nje inshallah, ili muweze kuipeleka dini ya Allah mbele. Na tujitahidi sote kwa pamoja ndugu zangu kuwa na mapenzi ya kiuhakika kwa ajili ya hii dini. Tupendane, tunasihiane, maana tusipopendana hatuwezi pia kunasihiana. Lakini tukipendana, tukinasihiana, inawezekana kabisa hiyo. Na kuna uwezekano kabisa hata wewe mtu mzima ukapata fursa ya kutunasihi sisi mashehe katika maeneo ambayo unaona ya kiutu uzima kwamba bado hatuendi vizuri. Hii dini ad-dinu nasiha, sio kwamba ni sisi tu ndio tunakunasihi, na nyinyi mna nafasi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo inshallah mpaka hapa nisimame na nipishe tena nafasi Sheikh Nasir. Jazakallahu khair. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Jazakumullahu khair.